Gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga na mbunge wa Mathira Rigathi Gachagua wanatarajiwa mahakamani hii leo katika uchunguzi wa kifo cha aliyekuwa gavana wa Nyeri marehemu Wahome Gakuru. Pia katibu mkuu wa serikali ya kaunti na mkuu wa wafanyikazi katika kaunti ya Nyeri wanatarajiwa kufika mahakamani. Hivi sasa naungana naye mwenzangu Martin Munene kwa mara ya pili ili aniweze kueleza kama je, yashakamilika yaliyokuwa yanasubiriwa kwa munagamu ni yapi yaliyobainika katika mahakamani au bado mambo yanaendelea ndani ya mahakama.
Naam, asante sana Rashid, na niseme kwamba tayari shughuli hii imekamilika na wale ambao walikuwa wanatarajiwa kuweza kufika ikiwemo Gavana Mutahi Kahiga, mbunge wa Mathira Rigathi Gachagua na watu kadha, maafisa wakuu katika serikali ya kaunti hawajaweza kufika hii leo, na mahakama imeweza kuelezwa kwamba watu hawa hawajapata nafasi ya kuandikisha taarifa ya yale ambao wao wanajua ama yale ambayo mahakama ilitaka kujua. Hivyo basi mahakama ikasema kwamba lazima waweze kupewa nafasi ya kuandikisha taarifa na pia kama watu ambao wanajua masuala ambayo wanajua, na pia ikasemekana kwamba hawakuweza kupata ile amri ama hawakuweza kupatiwa ile amri ya mahakama iliyowataka kuweza kufika. Hivyo basi hawakufika, manake hawakupatiwa ile nafasi ya kuandikisha taarifa na pia hawakufikishiwa ile arafa kutoka mahakama iliyowaamuru waweze kufika. Hivyo basi mahakama ikasema wana mwezi mmoja kuweza kufikishiwa yale matakwa ya mahakama na pia wapewe nafasi ya kuandikisha taarifa zao. Lakini kando na hayo, kumbuka pale mahakama ilipotoa amri hiyo ya wale kufika, waliweza kutoa amri nyingine ya maafisa wanne wa polisi waweze kukamatwa, manake walistahili kujifikisha mbele ya mahakama, lakini hawakuwa wamefanya hivyo. Hivyo basi maafisa hawa waliweza kufika hii leo na wakapewa nafasi ya kuweza kutoa ushahidi wao. Na baadhi ya wale ambao waliweza kutoa ushahidi ni Inspector Paul Karungo, Sajenti Martin Shikuku na Corporal John Wanami. Maafisa hawa wakieleza tu walioweza kuona, na inasemekana kwamba kulikuwa na mtu ambaye alifika pale na akaweza pia kuangalia gari ambaye ni mtaalam. Waliweza kutoa ripoti ya wataalam kuhusu masuala ya gari, pia vile vile swala la kasi ya gari ama mwendo wa gari pale ajali ile ilitokea, pia masuala ya hali ya anga ilivyokuwa yameweza kujadiliwa ama wameweza kusema vile wao wenyewe waliona ama jinsi walivyoshuhudia. Lakini mahakama pia imeweza kuondoa ile amri ya kukamatwa kwa maafisa hawa, manake wameweza kufika na wakatoa ushahidi. Basi baada ya wao kuweza kuzungumza na mawakili wa pande zote mbili kuweza kuwauliza maswali moja mbili, basi mahakama ikaamuru kwamba kesi hii itaweza
Naam, tunaomba radhi kiasi kwa mwenzetu Martin Munene alikuwa anatueleza bayana kwamba maafisa wa polisi waliotarajiwa kufika wamefika, hivyo basi ile agizo la kukamatwa kwao limeweza kuondoka. Lakini kwa hivi sasa taarifa aliyotupa ni kwamba kufikia sasa gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga na mbunge wa Mathira Rigathi Gachagua hakuweza kufika mahakamani. Walikuwa wanatarajiwa wafike na waeleze kile ambacho wanakijua ili kusaidia kwa kupatikana yakini kwa uchunguzi ambao unaendelea, lakini wao hawajafika, na taarifa ni kwamba pia walikuwa hawajaandikisha ripoti rasmi kwa yale ambao wanayafahamu. Kwa hiyo bado Martin Munene anaipika hiyo taarifa, na baadaye akipata kauli nyinginezo kuhusiana na mawakili wale ambao wanawakilisha, basi tutasikia mengi zaidi katika taarifa za hapo baadaye. Lakini